Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuanza kabisa mimi leo nataka nianze na jambo moja ambalo ni kuhusu maswali tunaoleta wabunge hapa bungeni. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitumie fursa yangu hii ili kupitia waziri husika anijibu maswali ambayo kuanzia bunge la 10 nikiwa mbunge niliyapeleka kwenye ofisi ya maswali sikupata majibu. Na katika bunge hili tumekwenda miaka miwili na nusu, maswala hayo pia hayajajibiwa na mpaka sasa tamaa inakuwa ni ndogo. Hivyo naona ni bora nitumie fursa ya muda wangu huu wa kuchangia ili ikimpendeza na nimuombe Mheshimiwa Waziri wakati wa wind up ili anipe majibu ya mambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kuuliza swala hili na najua liko katika meza ya maswali. Serikali yetu inatumia vigezo gani kuitambua BAKWATA kuwa ndio chombo kikuu cha kuwasemea na chenye mamlaka ya Waislamu wa Tanzania? Niliuliza hili swali. Serikali inatumia sheria ipi ili kuitambua BAKWATA kama ndio baraza kuu la Waislamu Tanzania? Mheshimiwa, niliuliza hili kwa kutambua kwamba Tanzania haina dini na waasisi wa taifa letu waliweka hilo wazi ili kuepuka mambo makubwa yanayohusu kuingiliana mambo ya dini na kiutendaji wa kiserikali. Na niliuliza hili kwa sababu Waislamu tuna taasisi nyingi kama zilivyo dini nyingine. Kuna taasisi nyingi ambazo kwa mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu ambayo serikali si juu yake kuingilia utendaji wetu Waislamu. Kila Muislamu ana maamuzi kwa taasisi na jumuiya anayoiona. Lakini mheshimiwa, la kusikitisha sana, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kuitambua BAKWATA na kuipa mamlaka makubwa ikiwemo kusimamia hija za Waislamu, jambo ambalo si haki. Ikiendelea kusimamia mashtaka ya Waislamu, jambo ambalo pia si haki. Mheshimiwa, kwa sababu madhehebu haya yanatofautiana na ni jukumu ya Waislamu kujiamulia madhehebu wanayoyataka, niliuliza hili ili nipate serikali tuweke wazi. Kwa nini mnaitambua BAKWATA pekee kama ndio chombo kikuu cha Waislamu Tanzania, jambo ambalo haliko kwenye vitabu chetu kitukufu cha Qur'ani? Qur'ani haitambui BAKWATA, Qur'ani haitambui Uamsho, Qur'ani inatambua Waislamu na imani yao Kiislamu. Haya maamuzi tumeyafanya wenyewe Waislamu. Kama ambavyo Wakristo wana taasisi zao wanavyozitambua, haifai kwa serikali kujiingiza kuitambua BAKWATA. BAKWATA waachie Waislamu wafanye maamuzi kwa jumuiya. Kwa hivyo natoa wito kwa serikali kuanzia sasa iache kuitambua BAKWATA kama ndiyo baraza kuu la Waislamu Tanzania. Mheshimiwa, nilisema hilo, sikujua kama siku moja hata bunge letu litaingia kwenye mtego. Leo bunge limewakaribisha BAKWATA kuweka mkutano wa mambo ya Kiislamu ndani ya ukumbi wa bunge hili, jambo ambalo leo hii kila taasisi ikitaka kupewa nafasi hiyo, kwa sababu mmeanza kwa BAKWATA, itakuwa tatizo, wengine hamtawapa. Kuna Wapentekosto watataka waje mule, Walokole, Walutheri, ndio kwa sababu mmeanza njia mbaya. Kuna Uamsho ni jumuiya halali na mpaka leo nadhani ina usajili, watataka kuja humu. Kuna mabaniani wanaabudu ng'ombe, wataingia na ng'ombe humu ndani waabudu ba. Mko tayari? Haya ni mambo ya kuiangalia Mheshimiwa. Suala la pili, niliuliza serikali wakati walipomtaka Komando Salmini Amour ajitoe katika uhusiano na jumuiya ya Kiislamu OIC, ilitoa ahadi kwa Tanzania, serikali ya jamhuri itaangalia namna bora ya kujiunga ili jambo hili liwe la kimuungano, jumuiya ya Kiislamu OIC. Mheshimiwa, ahadi hiyo watu wanaitambua na sisi wawakilishi wao wanatukumbusha tuiulize serikali kama limewashinda bado sisi Zanzibar kwa maslahi ya kiuchumi, sio ya kidini, tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano iachie Zanzibar ijiunge na jumuiya hii kwa maslahi ya kiuchumi. Suala la tatu nililouliza ambalo sikupatiwa jibu, niliuliza hivi, kulikuwa na utaratibu ambao si wa kisheria lakini ulikuwa ni utamaduni mzuri. Viongozi wa mataifa nje wanapokuja Tanzania wanapewa nafasi ya kuzuru Zanzibar, nasi Zanzibar tulikuwa tunapata nafasi ya viongozi wetu kuambia baadhi ya mambo yetu. Utamaduni huu umeondoka, mtuambie ni kwa nini? Hayo matatu ni masuala ambayo sikupata majibu 2010. Naomba leo Mheshimiwa Waziri unijibu. Mheshimiwa, nataka kuzungumzia Suala la vikao vya makamu wa rais vinavyohusu kero ya Muungano. Mheshimiwa, nasikitika sana kama kuna mambo ambayo mimi nadhani kwa maoni yangu ni mambo ya aibu, ni sisi wanamuungano wa Tanganyika na Zanzibar kukaa makamu wa rais na baraza na baadhi ya mawaziri kujadili kero ambazo siku zote hazipatiwi muafaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hapa tumeshuhudia Mheshimiwa Yusuf akizungumzia kuhusu sukari ya Zanzibar kuzuiwa kuingia Tanzania bara. Mheshimiwa, suala hili limezungumzwa kwenye baraza la wawakilishi Zanzibar. Suala hili wamekuja mawaziri, wamekaa na mawaziri wenzao wa bara, na suala hili sisi wawakilishi wananchi tumepewa tulisemee humu. Kwa hivyo inapoonekana tunaposemea mambo ya Zanzibar wenzetu inawauma, inabidi muvumilie sana, kwa sababu kila kitu kina gharama zake. Mheshimiwa, leo nisingejibu hili, lakini nimesikitishwa sana na waziri wa Muungano, naibu waziri kusimama akajibu kwamba sukari ya Zanzibar haiwatoshi wenyewe Wazanzibari, ni kidogo, iweje iletwe huku? Jamani, ni vingi vidogo Zanzibar, lakini wabara mwavitumia. Ni vingi vidogo, viko vingi vidogo, hata mbungeni vimo vidogo vingi, lakini tunavitumia. Na wala hakuna ubaya ndugu zetu wa damu wajomba kuvitumia vya Zanzibar, kama sisi ambavyo hakuna ubaya kuvitumia vya bara. Leo ajabu, ajabu kubwa, eti sukari ya Zanzibar inakuwa ni aibu kuingia bara. Waheshimiwa, leo hii Mheshimiwa Yusuf amesema pamba ya Tanzania haitoshi kutengeneza nguo, lakini wazalishaji wa pamba wanaruhusiwa kuuza nje, wakati tunaagizia mitumba kuingia Tanzania. Aibu iko wapi? Hapa inaloangaliwa na Mheshimiwa Yusuf amemwambia naibu waziri, tunazungumza biashara. Leo kiwanda kile kwa udogo wake na idadi ndogo inayozalisha, mkikipa fursa ya kufaidi soko la Tanzania bara, kitajipanua na kuongeza ajira kwa Zanzibar. Nyinyi kosa lenu mkiona Zanzibar inaendelea, tatizo lenu nini? Mheshimiwa, serikali jana kupitia Waziri Mahiga alisema Zanzibar inafaidika na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kufaidika kuuza mazao yao katika soko la Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ipi tutaifikia ikiwa daraja ya mwanzo ni Tanganyika, hamtaki tuguse? Hebu niambieni, tutafika vipi Afrika Mashariki wakati ndugu zetu wa damu mnakataza bidhaa Zanzibar kuingia ndani ya Tanganyika? Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu zetu wa damu, ikitokea Tanzania ina vita, juzi tumepokea majeneza ya askari waliokufa kuitetea heshima ya taifa letu. Kati yao baadhi yao ilikuwa nusu kwa nusu, tumepokea Zanzibar. Mimi binafsi akiwemo mmoja ndugu yangu wa damu. Tumepokea kwa kutetea maslahi ya Tanganyika na Zanzibar. Tanzania tunakuwa pamoja katika maumivu, lakini katika kula mnatutupa. Huu ni muungano wa aina gani? Leo tukienda kutetea maslahi na heshima ya taifa hili, Wazanzibari tunakufa pamoja na nyinyi. Lakini tukirudi hapa Mzanzibari kuchukua paketi za sukari kuleta hapa, mnasema tunatafuta njia ya kuleta magendo. Mnaidhalilisha serikali ya Zanzibar kwamba serikali nzima ya Zanzibar ni serikali haramu inayofanya magendo. Hili jambo hatuwezi kukubali. Binafsi mimi kwa imani yangu simtambui rais wa Zanzibar kama ni rais halali, lakini natambua maslahi yanayokwenda Zanzibar kwa sababu yanasaidia wananchi.